Yes, karibu mwanamichezo mwenzetu, karibu tuzungumze kimichezo michezo baada ya Yanga Afrika kupoteza mchezo wa fainali mkondo A, unaweza kusema hivyo, wakati mkondo B utakwenda kupigwa huko Algeria. Yanga Afrika amepoteza kwa mabao 2-1. Wengi wanasema kwamba Yanga Afrika safari yao imekwisha. Tupo na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Mimi naitwa Nicholas John. Tupate pia mawili matatu kutoka kwake Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Nadhani umenisikia kwamba wengi wanazungumza shughuli ya Yanga imeishia hapa kwenye fainali.
Ni kweli. Mimi nafikiri baadhi. Mimi nafikiri baadhi.
Ndio maana nimesema wengi au baadhi, ndio neno zuri baadhi, yes.
Yeah.
Baadhi ya mashabiki wanasema shughuli ya Yanga imeishia hapo.
Yes.
Kwa upande wako vipi?
Mimi naona bado ni mapema mno kusema eti imeishia hapa. Ndio maana nasema baadhi, kwa sababu wengi wanaofuatilia soka vizuri hawawezi kuwa na ujasiri wa kusema hapo Yanga kwishne, kwamba ndo basi.
Ndio.
Mnasema ni kwishne babu G, sijui nini. Maneno mengi ya utani. Hapana, mechi bado. Mimi kwa mfano naipa 50 kwa 50. Wanao uwezo wa kusonga mbele kwa sababu Yanga hii katika msimu huu kwenye michuano ya kimataifa, kombe hili la shirikisho kwa mfano, na ndo ambalo wapo mpaka wamefika fainali, wamekuwa wakifanya vizuri katika mechi za ugenini. Wakati mwingine wanapata matokeo ambayo sio mazuri sana nyumbani, alafu ugenini wanapata mazuri.
Ndio.
Nitakukumbushia hata katika play-off walicheza dhidi ya Club Africain ya Tunisia, kwa Mkapa iliisha bila bila.
Ndio. Bila bila, yes.
Tena wale nao hivyo hivyo, miili imeenda juu, wakaja kucheza kimbinu wakapata bila bila. Maneno baadhi wakasema kama kawaida, safari ya Yanga imekwisha hapa tena ndo basi. Kule wanaenda tu kukamilisha. Sana sana watakula mabao mengi. Lakini Yanga walivyokwenda Tunisia katika uwanja wa Rades walipiga mpira mwingi kuliko walivyocheza kwa Mkapa, kwa sababu umiliki wa mpira kule ulikuwa almost 70%.
Ndio.
Walipiga mwingi mno wakashinda bao 1-0 ambalo halikuwa kisi kiasi cha yani uwezo waliouonyesha kwenye uwanja ule wa Rades.
Ndio.
Wakashinda 1-0. Lakini hata katika michuano ya msimu huu ya mwaka huu hii inayoendelea, maana naposema ilikuwa ni playoff.
Ndio.
Hii sasa kuanzia hatua ya makundi, wameenda Nigeria wamefunga Rivers United kule 2-0.
Ndio.
Lakini wameenda kwa Real Bamako wakapata sare 1-1, hawakupoteza. Lakini wameenda kwa TP Mazembe wakashinda 1-0 Lubumbashi. Wakaenda Afrika Kusini wakawafunga Marumo Gallants mabao 2-1. Tena hilo moja Marumo walifunga katika dakika 90 plus, wakati Yanga wachezaji wakiwa na fikra kwamba tayari washamaliza kazi, kwa sababu kwa Mkapa alishinda 2 na kule mawili mpaka dakika 90, manake 4-0. Marumo walitakiwa washinde mabao 5 katika dakika chache zilizosalia, maana dakika 90 ilishagota.
Ndio.
Waliona haiwezekani, matokeo yake kisaikolojia wakajikuta Ranga Pinieli Chivaviro akafunga bao. Lakini wanawafunga Marumo ambao ilikuwa hakuna timu iliyoambulia walau sare wakati wamekwenda Afrika Kusini. Marumo waliwafunga wote waliokanyaga kule.
Ndio.
Waliwafunga hawa USM Alger 2-0, waliwafunga Saint Eloi Lupopo 3-2, waliwafunga Al Akhdar 4-1, waliwafunga Pyramids katika robo finali yao waliwafunga 1-0.
Robo finali, ndio.
Lakini Yanga wakenda wakashinda 2-1. Kama ninavyokuambia mpaka dakika 90 wanaongoza 2-0. Hata Rivers United waliofungwa 2-0 na Yanga kwao, ilikuwa ni kwamba kabla ya Yanga walikuwa hawajawahi kufungwa katika msimu huu kwenye michuano ya kimataifa.
Hawaja kufungwa. Ndio.
Lakini hata katika ligi yao walikuwa sio tu msimu huu na msimu uliopita na wa nyuma yake, mechi za nyumbani walikuwa hawajawahi kupoteza.
Ndio.
Walicheza mechi 44, wameshinda 39, ilikuwa sare 5, wamefunga mabao 93, wameruhusu mabao 16.
Ndio.
Kucheza na Yanga wakafa 2-0, tena hawakupiga hata shuti moja la kulenga lango. Sasa ukichukua mechi 5 walizocheza ugenini Yanga msimu huu kuanzia hatua ya makundi, mechi za robo finali 2 na mechi za nusu finali, manake katika mechi 5 Yanga walikuwa wamepoteza moja ile waliofungwa 2-0 dhidi ya US Monastir, wakatoa sare ya 1-1 dhidi ya Real Bamako, wakashinda 3 hizo dhidi ya Rivers, wameshinda dhidi ya Marumo, dhidi ya TP Mazembe.
Ndio. Ndio.
Kama ni point ukiziweka, manake walipata pointi 10 kati ya pointi 15. Ukiweka katika asilimia utapata 10 ya 15 mara 100 utapata asilimia 66.6666 up to infinity, around asilimia 67.
67, ndio.
Sasa kwa Mkapa hapo tayari washadhurika mbele ya USM Alger 2-1.
Ndio.
Wanakwenda Juni 3 kwenda kucheza huko Algeria.
Algeria, ndio.
Sasa kwa hiki nilichokieleza, maana yake kwa muktadha huo huo uwezo ukawatoa Yanga kabisa 100% kwamba washatoka. Wanao uwezo wa kufanya vizuri kwa sababu washakuwa na uzoefu katika msimu huu kucheza ugenini Na wanajua wachezeje ili washinde katika mechi very crucial. Yes.
Umeongea maneno mengi mazuri kweli kweli na umetoa historia nzuri kweli kweli ya Yanga msimu huu katika kombe la shirikisho barani Afrika.
Yeah. Ndio.
Lakini sasa mzee wa data, hii ni fainali na hata hiyo michezo ambayo Yanga wamekwenda kushinda hivyo, michezo ya kwanza haikuwa kama hivi, yani kwenye dimba la Mkapa unapoteza tena mabao mawili, si jambo dogo.
Yeah. Kabisa. Ndio. Ni kweli.
Kifainali fainali na USM Alger umewaona.
Yeah.
Hebu tuambie, tunazungumza kifainali fainali sasa.
Ndio.
Algeria wakafanya yapi hasa muhimu ambayo wakiyafanya hayo huenda wakakata tiketi ya kubeba kabisa kombe lenyewe?
Yeah. Kwa mfano katika mechi hii waliofungwa 2-1, kuna athari ambazo nyingine naweza kusema ziko nje ya uwezo wao.
Ndio.
Kwa mfano, hii watu wengine wanaweza kuichukulia poa, lakini sababu ya msingi, mvua. Mvua. Mvua imeathiri vipi?
Ndio.
Sio kwamba labda USM Alger wao ni kama chura au samaki alafu Yanga wao ni binadamu pekee yao, maana uwanja ndio huo, kama ni maji wote wapo kwenye maji.
Samaki.
Iko hivi, vimo wachezaji wa USM Alger kwa ujumla wengi wao ni futi 6 kwenda juu. Katika kikosi kilichoanza katika Mkapa hapo, ambao wachezaji ambao hawana urefu wa futi 6 ni tunaweza tukahesabu Haithem Lusif yule beki tatu ambaye urefu wake ni futi 5 inchi 10, kapungua inchi 2 tu kutimiza futi 6, mmoja huyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Halafu kuna Brahim Benzaza, yeye ana urefu pia wa futi 5 inchi 10.
Ndio. Ndio.
Halafu kuna yule Orebonye, Tumisang Orebonye, mchezaji kimataifa kutoka Botswana, winga wa kushoto, naye ana urefu wa futi 5 inchi 5.
Mwamba Orebonye, Botswana. Ndio. Okay.
Waliobaki wote kuanzia Osama bin Bud mpaka center forward yule Aymen Mahias, wote wale ni futi 6 kwenda juu. Sawa. Sasa unapocheza katika uwanja ambao kuna mvua, kuna maji maji, ukishakuwa kwenye maji manake mpira utambai chini, inatakiwa muwe mnauinua katika kuupeleka mbele, si ndio? Hata katika kujenga mashambulizi.
Ndio.
Sasa Yanga wao wazuri sana katika kuwezesha mpira kutembea chini. Yanga wao vimo vyao, nimekutajia wa USM Alger, sikutajia wa Yanga. Yanga walioanza kikosini wenye urefu wa futi 6 kwenda juu ni wawili tu.
Wawili. Yes.
Bakari Nondo Mwamnyeto ana urefu wa futi 6 kamili, halafu kuna Yannick Bangala Litombo ana urefu wa futi 6 na inchi 2.
Ndio, ndio. Ndio.
Waliobaki wote ni chini ya futi 6.
Okay.
Kuna Mayele ana futi 5 inchi 11, kapungua inchi 1 kutimiza futi 6. Kuna Musonda ana futi 5 inchi 9.
Ndio.
Umecheki? Na wengineo mpaka Mudathi Yaya futi 5 inchi 9, lakini kuna kina Dickson Job futi 5 inchi 6, kipa mwenyewe Djigui Diarra futi 5 inchi 8.
Ndio.
Kwa hiyo wote ni futi 5 5 5 5 5. Katika mazingira kama hayo huwezi ukapeleka mpira juu unufaike dhidi ya mpinzani ambaye yeye wachezaji wake wengi ni futi 6. Wewe wachezaji wako wachache wawili tu futi 6, alafu unacheza na ambayo wachezaji wao watatu tu ndio futi chini ya 6.
Ndio. Ndio.
Maana yake hutanufaika. Utalazimisha uende chini ambako ule uwanja peke yake wenyewe ni kama beki vile wa USM Alger. Popote ulipo wenyewe unakukaba.
Okay. Unakukaba.
Sasa katika mechi ya marudiano sitarajii kwamba Algeria kutanyesha mvua. Kwa hiki kama ni kisingizio, kama ni sababu, haitakuwapo. Kwa hiyo boli litatembea na Yanga kama kwa Mkapa kukiwa na mvua wakatembeza mpira wakaumiliki kwa asilimia 65 dhidi ya 35 za USM Alger, basi huenda na huko wakamiliki zaidi kama walivyofanya walivyocheza na Club Africain, ijapokuwa hii ni fainali. Lakini kingine kitawapa ujasiri wa kucheza hivyo kwa sababu hii ni fainali, hakuna cha kupoteza. Wakitoa sare wametoka, wakishinda 1-0 wametolewa.
Ndio.
Sawa, sare yoyote wametoka, wakifungwa wametolewa.
Ndio.
Sasa maana yake watakuwa kuna nyakati uwanjani watafikiri kwamba hatuna cha kupoteza, twendeni, watakuwa hatari zaidi. Sawa, hiyo na sababu na ni njia mojawapo.
Ndio.
Lakini la pili, bila shaka watajiboresha kutumia udhaifu ambao umeonekana, yani pamoja na uimara wa USM Alger, wana udhaifu wao ambao tuliujadili hata katika jukwaa lako la Data Sports, hawakutumia vizuri pengine leo. Kwa mfano, kwa beki wa kushoto Haithem Lusif tulisema ile ni weak point.
Ndio. Ndio.
Wanatakiwa mtu akienda na mpira ahakikishe analazimisha apite pembeni, yani orthodox winger, yani winga ambaye anaenda upande ambao mguu wake wenye nguvu ndio upo huko, kama Tuisila Kisinda alianza leo upande wa kulia na mguu wake wenye nguvu wa kulia, basi apite upande ule ule wa kushoto kwa beki Haithem Lusif ambaye yeye mguu wake wenye nguvu ni wa kulia, lakini anacheza beki wa kushoto.
Wa kushoto ndio.
Janja yake huwa anakubana wewe uingie huku, uingie ndani ili akuzuie kwa mguu wake wa kulia. Sasa ulishuhudia leo mara kadhaa Kisinda alipopita kule alifanikiwa, isipokuwa akishapita sasa mpira wa mwisho sasa ufanye nini? Leo hakuwa vizuri mzee baba Kisinda, si ndio?
Ndio.
Mgongoni namba 29 eh?
Yes.
Yes. Kuna mpira kama unakumbuka ameingia Halafu akapiga nje. Wakati mwingine huwezi kumlaumu yeye, ni kwamba wenzake walikuwa hawajafika kwa wakati pale. Ili ufunge, unajua bwana Cisco, lazima ucreate, kuna kitu tunasema overload. Muwe na idadi kubwa katika eneo fulani la uwanja ili nyinyi muwe zaidi. Sasa kama mnataka kufunga, manake muwe na idadi ya kutosha kwenye eneo la lango la mpinzani. Sawa? Sasa wakati mwingine Yanga anaweza kawa kenda Kisinda halafu yuko peke yake, anakosa wasaidizi, anakosa wenzake. Mayele hayo amemkuta mara nyingi. Anakimbia peke yake afu hamna mtu karibu wa kuweza kusaidiana naye ili wafunge. Leo kulikuwa na makosa hayo. Hilo nao ni sababu. Sababu ya tatu ambayo wakiifanyia kazi kule inaweza kuwaletea matokeo, kulikuwa na makosa ya kiufundi ya kujikaba wenyewe Yanga wakati mwingine. Kwa mfano, kuna mara kadhaa alionekana Fiston Kalala Mayele anakwenda kushoto, anawatoka vizuri kweli, lakini kule kule anakutana na Musonda. Halafu akiingia ndani anakosa mtu akumpasia ndani, manake huko alikotoka ndiko nafasi yake. Sio, umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo unajikuta unatumia nguvu nyingi alafu final ball inakosa results kwa sababu hakuna mtu wa kumpa afunge. Vinginevyo apasie alafu awaye afungie, haiwezekani. Kwa hiyo inatakiwa benchi la ufundi na wachezaji wenyewe watambue kile kiliwaathiri, kwa sababu ilibidi, kwa mfano, Mayele anaenda upande wa Musonda.
Ndio.
Musonda anatakiwa aende nafasi ya Mayele.
Anatakiwa rudi kati. Yes.
Si rotation. Yaani Mayele wakati anakimbia na mpira kule, yeye Musonda aingie ndani kwa Mayele, aungane na Aziz Ki.
Ndio.
Lakini pia Kisinda aingie, lakini pia katika viungo akina Mudathiri wapande waingie kule wautumie huo mpira. Mara kadhaa Mayele anaenda anapiga, hamna mtu. Na mtu wenyewe anatakiwa awepo kwenye nafasi yake. Umeshaona? Hilo pia lilikuwa linatokea wakati mwingine. Aziz Ki na Tuisila Kisinda wakati mwingine walikuwa wanajikaba.
Kisinda, yes.
Hili wanatakiwa wafanye kazi vizuri. Lingine tushasema na wenyewe wanatakiwa wachukue vizuri. Kucheza faulo karibu na lango lao ni hatari. Hivi karibuni Yanga eneo hilo wamelifanyia kazi vizuri.
Ndio.
Kwa mfano mechi dhidi ya Marumo dakika 90, ukuta wa nyuma, yani ukuta ule wa Yanga. Beki wa kati hapa tunazungumzia Ibra Bacca, tunazungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto, beki wa kulia Dickson Job alikuwa, beki wa kushoto alianza Kibwana Shomari, sio? Katika mechi nazungumzia dhidi ya Marumo Gallants kwa Mkapa. Walicheza faulo tatu tu dakika 90, maana yake faulo moja kila baada ya dakika 30.
Ndio.
Kwa hiyo lango lao lilikuwa salama kupitia mipira ya Afrika isiwaletee madhara. Mechi ya marudiano na Marumo kule Afrika Kusini, dakika 90 mabeki wanne wa nyuma walicheza faulo 4 tu. Kwa kiasi fulani walikuwa wanasaidiwa na Aucho, kwa sababu Khalid Aucho Doctor hizo faulo zenye umuhimu kuokoa lango lao anazicheza kule kule juu. Kwa hiyo wao walikuwa wanacheza faulo chache. Leo hii hayupo Doctor, haipo namba 8 uwanjani. Na hata katika hiyo mechi ya marudiano haitakuwepo. Mudathir Yahya Abbas amechukua nafasi vizuri. Lakini hizi faulo hazipo za idadi kama ya Aucho ambaye mpaka anacheza mechi ya mwisho kombe la shirikisho ile dhidi ya Marumo, kacheza faulo 26, ndo kinara wa faulo ndani ya Yanga. Sawa. Sasa leo matokeo yake wamecheza faulo 6, zimeongezeka kutoka katika mechi zilizopita. Mechi zilizopita mbili walicheza faulo 7 mabeki wa nyuma. 3 kwa Mkapa, yani nilivyokuambia, 4 Roy Bafokeng Afrika Kusini.
Ndio.
Leo wamecheza faulo 6 katika mechi moja, wakati mechi mbili zilizopita wamecheza faulo 7. Nazungumzia mabeki wa nyuma. Sasa maana yake wakienda sasa Algeria waepuke hizi kwa sababu zimewadhuru katika bao moja hapo kati ya mawili waliofungwa.
Ndio.
Na ikumbuka USM Alger washafunga mabao 6 yatokanayo na kona, yalikuwa mabao 3 yatokanayo na free kick, leo wameongeza la 4, lakini mabao mawili ya penalti, wana mabao 4 yatokanayo na mipira ya kurusha.
Ndio.
Hayo wakiyafanyia kazi kule wanaweza kupata kitu. Lakini kingine Yanga wana kitu. Ni kwa sababu gani?
Ndio.
Wachezaji wao wana kasi zaidi kuliko wachezaji wa USM Alger kwa ujumla.
US. Yes.
Wao ni warefu futi 6 kwenda juu, lakini unapozungumzia kasi, kina Kisinda, kina Morrison wana kasi zaidi.
Ndio.
Lakini nyingine Morrison akipewa dakika nyingi zaidi, leo ameonyesha kwamba ni mchezaji muhimu kiasi gani akiwa fiti kiafya, kwa sababu yeye ni dribbler pekee mimi naweza kusema kwa pale mbele pale, labda na Mayele, lakini Mayele wa space akimbia na mpira hii ya karibu karibu, kupita hivi kupita hivi, ufundi ufundi huo Morrison. Na leo alivyoingia tuliona athari zake, si ndio? Huenda Mwalimu Nabi akampa dakika zaidi, atawasumbua zaidi, kwa maana kwamba wawe sio tu wanasumbuka na Mayele wanamfuata wawili wawili, lakini wanasumbuka pia kwa kitendo cha kujiona kwamba wako na mtu anaitwa Bernard Morrison, itawasumbua. Hii nayo ni muhimu. Sasa mambo kama haya yote nasema yanatoa fursa kwamba Yanga sio kwamba ishatolewa, nafasi bado ipo.
Ndio. Ndio.
Kilichowaokoa kwa kiasi fulani USM Alger, nasisitiza, na hali ya uwanja. Huko akienda uwanja ni mkavu, Kwa hiyo Yanga kama ni kutambaza boli litembee, litatembea sana kama ndiyo sababu ya wao kupata mabao. Vinginevyo kiwe na kisingizio kingine, lakini kwa hali ya uwanja inaweza ikawasaidia hata wakiwa ugenini. Yes.
Mimi nikushukuru sana mzee Data.
Shukran jazilan.
Ndio. Yes, ni Ramadhani Mbwaduke huyo, umepata kumsikia na umesikia mengi mazuri kutoka kwake. Mimi naitwa Nicholas John, napewa nguvu na Huru Express Air Cargo. Hawa ni mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Tukutane tena wakati mwingine. Kwa heri.